Ukuba zifanelene thina sobabili masikunye siyajabula.
Odi. Mbega. Mbega.
Oya. Nakuja. Ah, Nadia. Vipi?
Safi baba.
Kwema, mbona mfikia nje?
Ndio sehemu sahihi ya kufikia.
Hamna, njoo ndani.
Mimi siwezi kuingia ndani. Tuongee tu hapa, mimi niondoke.
Nadia. Hivi mbona umebadilika hivi?
Siwezi kubadilika kwa sababu mimi sio kinyonga.
Hamna, na hivi naona kila nikikupigia simu tukutane sehemu fulani, njoo nyumbani unakuwa mgumu. Kwa nini?
Mimi siwezi kuja kwako kwa sababu umenidanganya sana, umenilaghai sana. Kila siku ukinipigia simu unaniambia unakuja nyumbani, lakini hujawahi kuja nyumbani.
Nadia, tatizo mimi bado hali zangu ngumu, yaani hali zangu hazijakaa vizuri. Nakujaje nyumbani? Eh? Ila yakikaa sawa mimi nakuja. Mbona hamna tatizo hapo?
Basi ngoja niende nyumbani, alafu mambo yako yakikaa sawa ndo utakuja nyumbani.
Hapana, hapana. Hapana Nadia. Sio hivyo. Mimi nakuomba nivumilie katika hiki kipindi kigumu. Umesikia? Nivumilie tu. Yakikaa sawa mimi nakuja.
Mimi siwezi kuingia ndani kwako. Yaani hicho kitu ndio nimechoka, siwezi kuingia kwako. Kama kweli unanipenda, naomba uje nyumbani.
Nadia, sikiza nikwambie. Kumbuka mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Ila mimi nakujaje nyumbani? Nakuja kujitambulisha eti mimi ndo mpenzi wake Nadia. Uone kwamba nawatukana wazee wako. Yaani nataka kuja kujitambulisha basi nije angalau na barua. Ila barua sina, sina chochote. Hali zangu unaziona jinsi zilivyo. Hali ngumu.
Sawa. Ngoja mimi niende nyumbani. Hali yako ikishakaa sawa, utakuja nyumbani. Lakini kwako siwezi kuingia.
Hapana. Hapana, usifanye hivyo. Naomba basi njoo tuongelee ndani kwa sababu hapa nje. Nadia. Kumbuka mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Naomba usifanye hivyo basi.
Huo ndio ukweli. Yaani siwezi kubadilika. Mimi naondoka.
Hamna basi. Sikia.
Ukiwa tayari utakuja.
Hamna hapa Nadia. Wewe Nadia. Nadia. Sikia basi Nadia. Ah.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai. Ugaigai acha, sisi hatufurahi. Ugaigai acha, sasa tutakutwa ni shai. Ugaigai acha, mama maturubai. Ugaigai acha.
Bibi, wale wageni niliokuambia nitawaleta ndio hawa nimewaleta.
Karibuni.
Asante.
Wazima.
Sio wazima.
Nikusaidie nini?
Mimi shida yangu kubwa ni mtoto. Tumeshangaika sana, tatizo letu kubwa ni tunataka mtoto.
Pole.
Sijali. Utapata.
Sisi tutashukuru kama kweli tutapata mtoto.
Yaani kuhusu hilo hata msio na wasiwasi. Yaani hapa mambo yenu ndio yameisha. Yaani shida yenu yote mkiondoka mnaiacha hapa, nyinyi mnaondoka wasafi.
Nashukuru kama ni kweli.
Yaani hapa hamna kinachoshindikana. Na ndio maana mimi nimewaleta kwa sababu najua hapa yaani hamwezi kufeli.
Sawa.
Sasa hili tatizo lenu nilisaidie. Inabidi mtoe 100,000.
Atwalo basanaenda atafika kweli wake kujunga. Ah, Bwana Mbega. Vipi ndugu yangu Bwana Mbega?
Poa, vipi?
Fresh. Bwana umekaa hapo unakaa mawazo Bwana Mbega. Ne shida hujakula.
Stani. Nenda kalale mwanangu.
Bwana Mbega tu. Omba kama hujakula niambie tu. Wewe mwanao sijakula. Niambie stale. Mimi sijakula. Mimi kama ninacho mimi sikuachi patupu ndugu yangu.
Stani, Stani. Stani.
Wewe ushalewa babu. Nenda kalale. Wewe mimi hapa niache.
Mbega, wewe niambie tu shida nini ndugu yangu, unajinamia? Kama hujakula mimi nikupeleka tukae. Unakaa tu na mawazo.
Sawa, mimi nimekula ila niache, niko sawa. Niko sawa, nenda kalale.
Wewe
Nitakupiga.
basi ndugu yangu. Sasa ndugu yangu Mbega, mimi wewe tuwagombana.
Nitakupiga na jiwe.
Mimi wewe Mbega tugombane bana.
Mimi ndo nakwambia nakupiga kweli.
Ah, sawa basi.
Endelea.
Nisamehe ndugu yangu sana. Sawa Mbega. Wewe bwana Mbega. Wewe mwanangu.
Alafu na tabia yako ya kurudi usiku na nipiga piga kelele mlangoni kwangu sitaki.
Ah, sawa.
Nakwambia hivyo sitaki.
Mimi ngoja nikalale.
Na hapo huo mfuko wako hapo mlangoni kwangu toa. Utoe kabisa hapo. Toa mfuko wako.
Ah, sawa, haina shida. Basi tatizo letu kama inaweza likatibika likafanyika.
Sisi hata ukisema tutoe zaidi ya hiyo, yaani tukishapata tu mtoto, sisi mbona tutakupa hela yote unayotaka.
Bwana.
Yeye atakusaidieni lakini na nyinyi mjisaidie. Yeye atakupeni anachokupeni na nyinyi mkajisaidie huko. Sawa?
Sawa.
Yaani hapa hata mkitaka bwana mnapewa leo dawa, kesho tu mnapata mke wako anapata mimba, hiyo anaweza kwa sababu hamna kinachoshindikana.
Tena.
Na mwenyewe useme kabisa unataka mapacha au unataka mmoja mmoja. Kwa sababu ana dawa hapa ya jumla na rejareja. Kwa hiyo sasa wenyewe tu mtakochagua ndio hivyo hivyo itakavyokuwa.
Au nataka mapacha kuanzia watano au wawili, watatu, mmoja mmoja.
Nataka wawili.
Na wewe
Hao ndio watano.
Wewe tatizo wewe.
Kisha wanakuwa wengi.
msishindane, mtakiuka masharti jamani. Yaani hapa chaguo liwe moja, mkichagua mkikubaliana watano basi watano.
Hapana, mimi nataka wawili.
Kama wawili wawili. Sio tena unaanza kusema utalea wewe, utalea wewe, mnalea wote. Si mmekuja wote hapa?
Mimi naona bora wawili kwanza.
Wawili. Jinsia gani?
Wa kike na wa kiume.
Sikilize mmeo, unatafuta hela ya kula.
Kama mume akitaka watatu.
Sawa, lakini usizidi hapo.
Babu yangu hapo.
Hapo watatu.
Nyinyi mmechelewa. Yaani hapo mkipiga dabo tano, mkipumzika mnapumzika, mnakuta tena muda.
Wapumbavu hao.
Shoga yangu. Maana leo nimetia nia kutoka huko nyumbani mpaka hapa kwako, nasema leo naenda kwa shoga yangu.
Una shida wewe. Ndio maana umekuja kwangu.
Kama ulijua shoga yangu. Nina shida shoga yangu, nina shughuli, mtoto mdogo, mtoto dadangu anacheza huko mwezi wa 10. Kwa hiyo nilikuwa nataka unipeleke kama kuna sehemu kuna mchezo unipeleke.
Hilo limeisha. Hilo tena? Ai, hilo limeisha shoga yangu. Kwanza kuna mama anachezesha mchezo. Ukipita nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anachezesha mchezo.
Mama gani huyu?
Huyu mama anaitwa Mama Matulubai. Unamjua?
Mama Matulubai? Ana ugegee huyo mama?
Wewe si unanijua mimi? Mtu mgegee namjua, mtu mwema namjua. Huyo mama yupo, yani kama mzungu. Ana mambo mengi, ana uswahili huyo mama. Sio unanielewa?
Eh?
Wewe acha tu. Kwa hiyo huo mchezo jana mtu ndo katoka. Umeanza juzi tu hapo. Kwa hiyo kama unataka kweli nikupeleke uende ukaongee naye mwenyewe.
Ndio hapo tu shoga yangu ninapokupendea wewe. Ni wa shilingi ngapi? Maana sio nipeleke kule ukaniambia 10,000 shoga yangu aliangu kama unavyoijua.
Wewe tena. Ah, hata usiogope wala nini. Huo mchezo 2000. Baada ya siku 5 mtu anatoka.
Shoga yangu huo na umudu.
Sina kujua wewe mama mdangaji.
Basi nipeleke shoga yangu.
Nitakupeleka baadaye.
Wewe tena mpaka ile yenyewe iliyokuwepo niitumie.
Ai. Sasa haya ungefika hapa mimi ndo nakwambia mimi sijui uliko mchezo wanakochezesha. Hiyo hela ungeifanyaje? Si ungeitumia?
Umeanza.
Ilete mimi nikuwekee. Kwa sababu mimi nataka nipigie mume wangu. Haya natoka hapa nakupeleka wewe kwenye mchezo. Mume wangu anarudi hapa hajakuta chochote. Wewe unataka mimi niachike?
Hapana, sitaki uachike.
Sasa
basi saa baadaye tutaenda. Basi
vumilia tu hapa njoo kwenye saa 10.
Basi sawa.
Alafu baadaye
Mama maturubai, mama maturubai.
Haya. Wewe mnataka watatu.
Haya. Ikeni hapo.
Ah, tutaendelea.
Ikeni hapo. Mizimu waone hapo. Simpe mkono.
Kwa sababu
Ah, hiyo hesabiwi hii.
Mizimu wenzangu haipendi kuhesabu hela. Wewe tu hapo.
Mizimu yenyewe si kama imesoma.
Kama uongo.
Ngoja sije kapeperuka maana
Kama uongo mizimu itajua. Lazima mizimu itawafuata.
Lakini si mnahakikisha imetimia? Basi hamna shida, haina haja ya kuhesabu.
Ndio wajumbe, uwe mama ushindwe na ulege mara ona eti
Sasa chukua hii dawa hii, vuta.
Huyu utasikia kapokea huyu mara ona eti
Hiyo dawa hiyo unaichemsha, unatia maji unaichemsha, kuichemsha kutwa mara 3. Sasa jichanganye kunywa kutwa mara 6, utapata mitoto usinifate.
Unapata mitoto 6. Yaani bora hiyo mara 3 unapata watoto watatu mlio watatu.
Yaani ukinywa mara 6 mara 7 mitoto 7.
Yaani mkipitiliza mwingine mara 10 watoto 10.
Kunyweni wote.
Mnagawana hiyo wote mnahusika. Nyie wote si mna matatizo, nyie wote si mnatafuta watoto. Au hata ukinywa wewe ndio utanani mwenyewe.
Hamna, ndio maana nikauliza.
Basi mnakunywa wote kwa sababu mnajisafisha na mayai yanakuwa na vitamin.
Baada ya siku 3 tu hapo.
Baada ya siku 3.
Msipozaa ni sio bibi.
Sawa, asante, tunashukuru.
Sawa, karibuni tena.
Ya, asante.
Tatizo lenu limeisha jamaa.
Dada. Dada. Sasa hizi dada.
Salama tu za huko tokako.
Safi, mmeshindaje?
Si hatujambo, sijui nyewe nyumbani.
Safi, anasemaje mjomba wangu?
Mjomba wako hajambo.
Ah. Dadangu, mtokako huko hali sio sawa.
Ndio.
Sababu wifi yako amebadilika. Anataka mama?
Njoo.
Wifi yako amebadilika sana dada.
Ndio.
Yaani sasa hivi nikimtumia message ajibu, nikimpigia simu hapokei.
Yaani amekuwa eleweki eleweki.
Ndio, yaani ni hivyo, haeleweki eleweki. Sasa nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa jana.
Ndio.
Aliniwakia sana na anachosema kwamba anataka ndoa. Lakini kakako kama unavyoniona saizi hali zangu zilivyo.
Ndio.
Sasa hivi bado siko sawa. Kwa hiyo nachokuomba dada yangu, jitahidi kuongea naye. Ongea naye, mshawishi basi anivumilie. Mjomba nini?
Mimi nitamuita, nitajaribu kuongea naye na nitamuelewesha.
Ndio.
Akinielewa sawa, siponielewa nitajitahidi.
Itabidi ujitahidi. Yaani ikiwezekana muite au mfuate hata kwake. Fuate, ongea naye. Mimi na imani kwamba yule wifi yako na anakuelewa. Bora wimbo uwe mmoja kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu na unajua jinsi gani ninavyompenda. Kwa hiyo jitahidi sana sana. Ikiwezekana muite au mfuate uongee naye.
Mimi nitampigia simu au nitaenda huko huko kwake.
Ndio. Basi sawa dadangu. Mimi nitashukuru sana.
Basi sawa, karibu.
Ah, basi mimi ngoja niende kwa sababu nimetoka zangu nyumbani, nilikuwa nasema nilikuwa naenda. Nilikuwa ngoja nipitie hapa. Ila hili ndio lilikuwa ndo kubwa. Kwa ngoja niende kwanza hivi nikaone mambo mengine yanakuaje.
Sawa.
Ah, basi poa dadangu.
Haya, sawa, baadaye.
Sawa, tutashukuru.
Mimi kazi zangu sibahatishi. Yaani mlivyoniambia tu. Ndio maana nimewaleteni hapa kwa sababu hapa najua uhakika. Hamna kinachoshindikana. Kuna tupa tupa naye alikuwa na shida kama kwako wewe. Na mpaka sasa hivi huyo mpaka watoto wenyewe yaani anatamani kuwakimbia akiona wanakuja.
Natamani kufungua darasa mwenyewe chekechea.
Ndio unataka kutoa kizazi ule.
Kwa hiyo nanyi kuhusu hilo yani kabisa kweli na amani. Mshamaliza yani hapa matatizo yenu yashaisha.
Sawa.
Na nyingine sijui.
Ah, kwa sisi hatuna lingine.
Huyu kaka jama namuonea huruma, miaka inasonga, yuko ndani ya ndoa, anatafuta
Karibuni jamani.
Karibu.
mtoto oyoyo.
Ah, sawa.
Baba Maturubai mpira kauweka kati, akajifanya ye mjanja, kapiga pasi kwa mama Maturubai, kajifanya mganga. Maturubai kasema piga manyanga. Mama Maturubai
Mbona kaa vizuri babu vipi? Ukaa vizuri vipi? Kazi nifanye mimi kazi nzito ukalewe vizuri. Mimi muda wote niliokaa hapa unafanya kazi ya mchezo.
Kwa hiyo toka ulivyokaa toka jilini wajaja wale ungepata wapi wewe?
Aha, ndio maana ukaifanya unajiongelesha sana kuliko mimi, si ndio? Sasa sikiza babu, mimi sijakutuma ulete wateja. Hapo upate mbuni nyekundu, cha kusaidia nitakupa huko tu, cha kusumbua kutoka huko mpaka hapa.
Sasa hivi ngoja nikuulize. Kama ningaleta kwa mzee Chande ungepata ile hela?
Wewe babu wewe. Haijalishi shobo zako mwenyewe.
Au mganga unajua uko peke yako?
Sasa kumbe unaletea nini? Ushajua waganga hapo kibao, uleta kwangu kutaka nini?
Mimi najua kabisa hii ndio harakati zetu. Kwa hiyo mimi najua kabisa nimejiongeza ndio maana nikasema.
Babu, usilete mapenzi kwenye pesa wewe. Tangu mimi tukaelewana, mimi tangu lini tukaelewana mimi na wewe? Tuna maelewano gani mimi na wewe? Nikuulize. Tangu mimi tunaelewana kuanzia lini nikuulize? Maelewano mimi na wewe lini?
Yaani mchango wote niliofanya mpaka nimekuletea mkwanja kama leo, yaani unaniona tena sina. Jamani jamani jamani, ubaya kwenye hela jamani.
Sasa babu, nilikutia mimi nilete mchongo au una shobo? Sasa nisikie usione yeye kwa kaitolea mijicho tamaa. Nitakupa buku ya dalali.
Sawa. Lakini nadhani unanijua.
Tunajuana.
Mwenzee mimi kudhalilika kwenye watu kwamba kuonekana mimi muongo tapeli si shindwi, sio ni aibu. Sasa wewe hiyo hela jifanye mjanja, utaona kitachokukuta na nitakwambia. Namba zao sinazo.
Babu. Babu sishtuki, si babake mimi ndo Mama Turubai. Naogopa kitu? Yaani wewe ndio unaogopaga kitu, mimi siogopi kitu babu. Sasa kwa ushenzi sikupi mbuni nyekundu hata buku yenu nimegaiwa.
Basi nifanye. Basi tena mambo sio mengi na wewe bana wewe.
Njia hii hapa nenda. Kaambie njia hii nyeupe nenda.
Kwa hiyo dunia hivi imetokea tu temporary hapa tufanye tuondoke.
Sasa ungempeleka kusiji kwa mzee nani ungempeleka tu kwangu niletea nitaka nini?
Sasa na wewe mama mwingine tu ya kuongea vizuri unataka tena kujaza nani tena makelele hapa. Wewe mimi nige changu mimi niondoke.
Shika buku kanywe soda.
Sasa hii buku jamani.
Wewe kazi nimeifanya mimi. Hata kwa kumba kumba watu wakuwapokea wanalipwa tu buku, umenielewa? Kazi nimeifanya mimi, watu wateja kumeitwa kwangu mimi. Nenda. Ukijisikia kwenda kusema kaseme, usipojisikia utajua wewe, wasalimie baba.
Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha, sasa tutakutwa ni shai, gai gai acha, Mama Maturubai, gai gai acha. Kila siku wewe tu tumekuchoka midomoni kwa watu, wewe mtaa mzima ni wewe tu
Wewe shoga yangu hiyo. Toto linajua kudamshi hatari. Babu.
unajifanya
Kama unavyoniona mwenzio naenda shuleni leo.
Mama mwenye nyumba yako yupo?
Shoga yangu ndio kama unavyoniona naenda kule shule kijola kenyewe nimeletewa shoga yangu. Ndio hivyo hivyo shoga yangu.
Mama mwenye nyumba yako yupo?
Ndio naenda kule shule hivyo shoga yangu. Hiyo shule ingekuwa inahusiana ningekwambia usinanijua mimi. Hiyo shule ya mjomba wangu, za babangu, za kaka yake. Yule kaka yake ana mtoto, mtoto wake yule ndo anaolewa. Shoga yangu.
Mama mwenye nyumba yako yupo? Nataka nimpelekee la mchezo.
Ndio nimetoka nyumbani na nimekwambia naenda kwenye shule. Ndio ninavyokuambia hivyo bali lakini ndio bado sijakualika. Wewe si unanijua sina roho hiyo shoga yangu. Haihusiani na wewe.
Sasa umesikia? Mama mwenye nyumba yako yupo, napeleka hela mchezo kule kwenu, napeleka hela mchezo mama mwenye nyumba yako yupo.
Ndio kama unavyonijua shoga yangu. Si ndo naenda huko, nikifika huko nitakwambia shoga yangu. Mimi sina roho hiyo, si unanijua vizuri. Chocho ndalo, tako ndalo. Mbona kazi ipo huko leo lakini hela kutunza sina shoga yangu. Usimwambie mtu, labda nainiona. Labda tuko peke yetu.
Wewe bado bana.
Mzee Matulubai, nakwambia hivi. Masuala ya mke wangu kumteta hapa nyumbani siyataki. Kwa sababu wewe na mkeo wewe unamteta mke wangu hapa nyumbani.
Hivi wewe unapata ujasiri gani wa kunisimamisha mimi? Unajua nje subiri hapo. Wewe unapata wapi ujasiri huo?
Au kwa mlemavu?
Na mkako yuko wapi? Mkako yuko wapi?
Nikuonyeshe.
Tuonyeshe mkako tunayemsema sisi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Naona hatuheshimiani.
Sikiliza. Kama mmeanzisha kumnyanyasa mke wangu hapa, na mimi nitalipiza mdogo mdogo hapa. Sijali mko kwani mko wapi? Haiwezekani mimi nalipa kodi, kila kitu nalipa, ila umeme natoa. Alafu mnyanyase mke wangu mimi.
Hivi hicho kishilingi 12,000 chako unacholipa kodi hiki huko ndani ndio unataka kunipanga mimi tena kichwani niwe jenga hii nyumba ya mamilioni. Una akili wewe? Una akili wewe?
12,000 yangu ina thamani, ndio maana naitetea. Sasa nimekuja kupanga nipate amani, sio nipate vita.
Sikiliza. Ngoja nikwambie sasa. Chukua shilingi 12,000 yako, nenda kaeke pale kwenye ule uwanja ulalie. Kama una saini thamani.
Subiri shikodi yangu, nitaondoka. Hiyo sio kunyanyasa mimi mke wangu hapa.
Hivi mimi nimekustiri wewe ili upate fadhila ya kujifadhili mo ndani. Leo tena nataka kunipata kichwani. Wewe ndio kama unajua wewe tofali. Wewe mbona una shukrani wewe?
Unistiri wapi wewe mzee wangu? Eh?
Hatari. Basi sawa, wewe nenda, mimi ngoja niende hivi. Wasalimie.
Dade
Huko kwenye shughuli wasalimie.
kufanyaje anasemaje bwana changanya.
Ya Mungu. Hii kazi.
Nimekuelewa shoga yangu, usijisikie vibaya. Nimekusikia ila sijakuelewa umesema vipi.
Huko unakoenda wasalimie.
Dade.
Sawa, wewe nenda huko unakoenda, mimi naenda hivi.
Wewe na ushaanza kuagiza viupolo. Viupolo vya huko vya kazi gani? Na wewe unaacha kujidadi kujipikia nyumbani kwako huko na wewe dae.
Haya nenda. Ngoja mimi niende hivi.
Wewe nenda tu, labda kitu labda mlango wangu nimefunga na kufuli. Yako utajua mwenyewe.
Haya baadaye.
Bye ndio. Anajua kusalimia kila muda wote hela ada. Jenga yule bwana shangae shangae.
Mzee wa ovyo.
Wewe una kibatari kinawaka tu, mafuta yanateketea. Wewe unajua nimepata shida gani kujenga hii nyumba? Tena usio kunizoea.
Nakwambia hivi. Ikijirudia tena. Ikijirudia tena sawa, mke wangu mimi naondoka, nyuma mnamnyanyasa. Tutakuja kuvunjana heshima.
Tunamnyanyasa kwa lipi? Tunamnyanyasa kwa lipi? Eh? Hapa patakushinda.
Sasa hapa nishinde.
Patakushinda.
Ila mimi natoa nalilia haki yangu.
Wewe una haki gani hapa? Wewe una ulileta tofali hapa? Una simenti ulileta hapa? Kuna mbao ulileta hapa? Au unajua nyumba inajengwa na nini?
Sinatoa hela. Sinatoa hela.
Umempa nani hela yako? Umempa nani hela yako?
Wewe hauna kitofahamu.
Utakuja kuhama muda si mrefu.
Ya nitahama, ikisha kweli nitahama.
Wewe usisubirie kwa na usisubirie kodi ishe ndio uhame. Naomba nisikilize. Mimi unavyoniona mimi. Mimi mwenyewe nakuvumilia tu nakusikiliza tu napiga piga nyenye. Mkaka na tena. Au mkaka na nini? Huyo mkeo ana nini? Mkeo ana nini?
Sasa kwa nini mnanyanyasa?
Naona unataka kunizoea. Naona unataka kunizoea.
Na mimi sitaki mazoea na wewe. Nishamwambia na mkeo. Mkirudia tena msije kanitafutia mimi lawama. Naambieni.
Yaani wewe kwa akili wewe na mkeo kwa kisima tumekutana kabisa dishi limeyumba.
Mama
Yaani kabisa tu nipangia mimi kwenye nyumba yangu. Unajua nimefanya kazi gani nikapata hela kujenga nyumba?
mama, mama maturubai gai gai sisi hatufurahi gai gai sasa tutakutwa ni shai gai gai acha mama maturubai gai gai acha.
Unataka kunipanda kichwani mimi? Eh? Ha? Ha? Mimi utajijua na utajijua.
Kila siku wewe tu tumekuchoka midomoni kwa watu, wewe mta mzima ni wewe tu unasifika kugombana na watu, eti unajifanya kijumbe we, tapeli kumbe we, mama ushindwe. Si macho tufumbe uwe ndio wajumbe uwe mama ushindwe na ulege mara ona eti apokea huyu, ukimfata huyu utasikia apokea huyu.
Shoga yangu karibu.
Asante, vipi?
Poa mzima.
Mzima kwema?
Kwema shemeji ajambo.
Hajambo, vipi mume?
Ajambo, karibu.
Asante. Nimekutana na jirani yako hapo, sio jirani yako, sio mpangaji wako.
Jirani yangu gani?
Yule kidogo masikio yake mazito.
Ah, yule Taila. Sasa kachumba kile.
Eti Taila. Hiki.
Kile pale.
Kile.
Hivi mlielewana kabisa?
Basi nimemuulizia mama mwenye nyumba yako yupo? Kilichotokea hapo? Mimi naenda kwenye shughuli, Ya babu sio na mjomba, sio mtoto wa shangazi, sio mtoto wa yani hata sijamuelewa.
Hivi umjui vizuri yule? Ulikuwa una moyo.
Ah, wewe mwenyewe kazi unayo.
Na shughuli ndefu.
Hatari. Ah bana tuachane naye. Mimi nimeleta la mchezo. Hapa. Ya majina ya siku mbili.
Shogangu naye kujishusha. Kwa hiyo ya leo na kesho. Sasa nisingetatua 10,000 yote.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha sasa.